Baada ya taarifa kwamba klabu ya Simba tayari imemalizana na kocha Stuart William Baxter ambaye anatarajiwa kuweza kutambulishwa wiki ijayo. Sasa baada ya taarifa hiyo ya kocha huyo Stuart William Baxter kumalizana na klabu ya Simba, kama kawaida Swahili Media huwa tunazitazama rekodi za kocha ambaye anakuja hapa Tanzania. Tunamtazama kwa umakini huko alikotoka, ana rekodi ya aina gani? Je, ni kocha ambaye anaweza kutoa mafanikio ndani ya klabu? Hicho ndicho kitu pekee ambacho tunakuwa tunakitazama zaidi. Sasa hapa tunataka tumfahamu vizuri Stuart Baxter ni kocha wa aina gani, anatokea wapi na kwa nini klabu ya Simba wamemtazama kocha huyu na si mwingine, na inaelezwa kwamba atapewa mkataba wa miaka 2. Huyu hapa Stuart Baxter, hebu twende tumfahamu. Jina lake halisi anaitwa Stuart William Baxter. Amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1953. Mpaka sasa ana umri wa miaka 68. Sehemu aliyozaliwa, amezaliwa ndani ya jiji la Wolverhampton huko nchini Uingereza. Ya maana kwamba ni Muingereza. Timu ambazo amewahi kuzifundisha tutakwenda kuzitazama hapa, lakini pia tukitazama timu hizo tunaangalia, je, ana rekodi ya aina gani? Yeye binafsi ana ubingwa upi? Lakini pia amefanikiwa kuwa kocha bora wa mwaka kwa nchi mara ngapi? Tutakwenda kutazama hapa. Ameanza kufundisha soka mnamo mwaka 1985 kunako klabu ya Örebro SK ya huko nchini Sweden. Baadaye akaifundisha klabu ya FS Cup mwaka 1986. 1987 akajiunga na klabu ya Vitória Setúbal ya huko nchini Ureno. Baadaye mwaka 1988 mpaka mwaka 1991 akaifundisha klabu ya Halmstad BK ya huko nchini Sweden. Baadaye mwaka 1992 akajiunga na klabu ya Sanfrecce Hiroshima ya huko nchini Japan. Lakini baadaye 1995 mpaka 1997 akaifundisha klabu ya Vissel Kobe ya huko Japan. Baadaye mwaka 98 akajiunga na klabu ya AIK ya huko nchini Sweden mpaka mwaka 2000. Baadaye 2001 akajiunga na klabu ya Rhein. Lakini pia 2002 akaifundisha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 19. Baadaye mwaka 2004 timu ya Afrika ya Kusini, timu ya taifa ikaweza kumchukua. Lakini mwaka 2006 akajiunga tena na klabu ya Vissel Kobe ya huko nchini Japan. Baadaye mwaka 2006 akajiunga tena na Helsingborg. Baadaye 2008 akajiunga na Finland ambayo alisalia humo mpaka mwaka 2012. 2012 akajiunga na klabu ya Kaizer Chiefs mpaka mwaka 2015 alipochukuliwa kuwa kocha wa muda ndani ya klabu ya Genk Brugge ya huko nchini Uturuki. Baadaye 2016 akajiunga na klabu ya SuperSport ya huko Afrika ya Kusini. 2017 timu ya taifa ikamchukua tena, ambayo pia mwaka 2020 akajiunga na klabu ya Odisha ya huko nchini India. Baadaye mwaka 2021 Kaizer Chiefs ikaweza kumchukua. Tazama, ni kocha ambaye amekuwa anazunguka sehemu nyingi, lakini pia rekodi yake, ameweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa huko nchini Japan mwaka 1994, lakini pia aliweza